Masikini wako kanisani wanamuomba Mungu, Mungu tusaidie. Wewe Mungu aliyekujalia pesa, unaenda kwenye maklabu huko una chop money, chop money. Unatoa tu hela, papangwa suma, unamwaga hela, unamwaga hela bar club huko unamwaga hela, unawamwagia hela wanawake, unawamwagia hela wanawake. Alafu unarudi unasema asante Mungu kwa kunivusha 2022. Taifa Stars wewe. Kama ukigundua kwamba mimi kwa kweli kwa matendo yangu yote ni maovu, matendo yangu yote ni mabaya, lakini nashangaa Mungu kanivusha mimi na wengine waliokuwa wacha Mungu wamebaki huko, wamefariki dunia, mimi ninaendelea kusonga mbele. Kuna kitu gani Mungu alichokikusudia kwangu? Ukipata jibu ya hilo swali, huu mwaka sasa ndio utakuwa mabadiliko kwako. Lakini kama ukikosa, kila mwaka utakuwa unasemaga asante Mungu, naomba huu mwaka wa mabadiliko. Pale kanisani wewe ni katekista, pale kanisani wewe ni mgonga kengele, pale kanisani wewe ni mfagia madhabahu, pale kanisani wewe ni mwimba kwaya, pale kanisani wewe ni mbeba sanduku la sadaka, pale kanisani wewe ni mpambaji wa eneo la kanisa, ukumbi na nini. Umemtolea nini Mungu wewe? Mpaka leo unapata nguvu ya kusema asante Mungu kwa kunivusha mwaka huu, nimeingia mwaka 2022, naomba uwe mwaka wa mafanikio. Kwa mafanikio gani? Unashindwa kutoa hata fungu kidogo kupelekea yatima. Au wewe kazi yako ifike juma ngapi tu uje pale, nimeuona mkono wako Bwana, umevaa konkoko chini ndefu, soli kirefu, umepaka mafuta, unamelemeta mwili mzima, umevaa na sketi ya kushona na kwambia inamelemeta kitambaa, upo nimeuona mkono wako Bwana. Ukitoka pale umeachia hapo ya mkono wa Bwana, unaenda kufanya mambo yako, hujui lolote linaloendelea. Mungu asante kunivusha mwaka 2022. Unashindwa kutoa chochote. Hebu matajiri wasamini sana hawa masikini. Hawa masikini ni waote. Yaani masikini huwa tuna tabia ya kumpenda kila mtu. Tunampenda tajiri, tunampenda masikini mwenzetu. Ila nyinyi matajiri mna tabia ya kupendana matajiri kwa matajiri. Ila hamzikani, mnakuja kuzikwa na sisi. Sisi ndio tunabeba jeneza. Tajiri atabeba jeneza. Atabeba jeneza. Kwanza kabla hajashika kwenye jeneza pale anafutafuta na leso ndo anaweka hapo. Akimpakia mwingine anafuta na leso tena. Sisi masikini tunayo. Tajiri akishaenda pale makaburini anafanya tu yuko anapiga piga suruali hivi, kasimama mbali kule. Sisi masikini ndio tuko pale, tuchukue makoleo, tuweke udongo, tufanye nini, tufanye nini. Sisi badilika ndugu yangu. Kuna watu siku Yesu anarudi watakuja kukutwa wako baa. Kwa sababu maandiko, sijui ni maandiko, sijui ndio Yesu alisema, ufalme wa mbingu utakaporudi hautorudi kwa mazingira ya kusema kama ndo ule pale unakuja. Hautokuja kwa mazingira hiyo. Sasa kuna watu watakuja kukutwa na ufalme wa mbingu, Yesu anarudi, watakutwa wako baa. Unamwambia kabisa, oya mwanangu, kimenuka, kimenuka, kimenuka. Yesu wa Nazareti amefika jamani, Yesu wa Nazareti. Kuna mtu atakuja kuongea mbele ya Yesu, mpeni chumba alale kwanza, mwamba alikuwa amechoka sana.